Maswali afu tuna na ratiba ya kispika tutakijumlishamo. Nimalize eh? Eh, ni kweli. Kama ilivyo kawaida yetu tunapokuwa na mechi zetu za kimataifa tunakuwa na hamasa, na safari hii hamasa ipo kama kawaida, na safari hii tutafanya hamasa bab kubwa kweli kweli ambayo haijawahi kufanyika tangu tumeanza ushiriki wa michuano hii ya CAF. Lengo kubwa la kufanya hamasa kubwa ni kwa sababu tunahitaji kujaza Benjamin Mkapa. Bado hatujajaza Benjamin Mkapa tangu kuanza kwa mashindano msimu huu. Mechi hii dhidi ya Horoya tunataka kujaza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tutafanya hamasa ya kutisha mtu. Tutapita kila mtaa, tutapita kila eneo kuhakikisha kwamba hakuna mwana Simba anabaki nyumbani siku hiyo. Hakuna mwana Simba anabaki mkoani siku ya Jumamosi. Hakuna mwana Simba anaacha kwenda uwanjani siku hiyo. Na tayari tumeshaanza kuona mwitikio mkubwa. Tawi la Iringa mashine tatu wameshaanza mchakato. Tanga nimeshapokea tawi ambao limeshaanza mchakato, lakini Mbeya vile vile nimeshapokea matawi ambayo yameshaanza mchakato, wote kwa ajili ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo ninachokihitaji katika mchezo huo ni kwenda kuujaza Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mashindano msimu huu. Katika kuelekea hamasa yetu, tutafanya uzinduzi siku ya Jumatano, na uzinduzi wetu tutakwenda kuufanyia Msumbiji. Mmeshtuka eh? Ni Chanika Msumbiji. Tutakwenda kufanyia hamasa yetu Chanika Msumbiji, ambapo wenyeji wetu watakuwa ni tawi la Chanika Msumbiji. Hamasa itakuwa kuanzia saa 5 asubuhi. Tunakwenda kuiteka Chanika yote ile na maeneo yake, lakini kabla ya kufika Chanika Msumbiji, tutaanzia balaa letu Pugu Mnadani kwa wauza nyama. Tutaingia pale mnadani, tutafanya balaa kubwa sana la hamasa. Tukitoka Pugu Mnadani, pamoja na kula nyama, hilo muhimu lazima mzingatie, pamoja na kula nyama choma pale. Tukitoka Pugu Mnadani, msafara sasa moja kwa moja unaelekea Chanika Msumbiji. Na uzuri Chanika siku hizi barabara ya lami imetengenezwa, imekuwa nzuri kidogo, si ndio hivyo eh? Mwendo kasi upo eh? Aha. Kwa hiyo moja kwa moja mpaka Chanika, tafika pale Chanika Msumbiji ndiko ambako itakuwa kituo chetu. Lakini kabla ya kwenda kuweka kusimika kispika pale Chanika Msumbiji, tutazunguka Chanika yote ile, nazunguka mpaka Mvuti na kwenda huku kidogo kama tunataka kwenda ndandani kule, alafu tunarudi Chanika Msumbiji pale kwa ajili ya kuja kufanya hamasa yetu. Kwa hiyo niwaalike matawi yote ya Dar es Salaam siku ya Jumatano tunakwenda kufanya balaa kubwa katika eneo la Chanika. Lakini vile vile niwakaribishe sana ndugu zangu waandishi wa habari, tutakuwa na usafiri wa kutoka Dar es Salaam mjini kuelekea Chanika pamoja na kutoka Chanika kurudi mjini Dar es Salaam na watu kusambaana. Siku ya mchezo ili ni muhimu vile vile. Niwaombe mashabiki wa Simba, pamoja na kwamba tuna jukwaa letu maalum kwa ajili ya kuimba na kushangilia, jukwaa la Mwamwi, jukwaa la mwanzo mwisho, lakini niwaombe mwana Simba, kila mwana Simba atambue ya kwamba ana jukumu la kwenda na kuja kuishangilia Simba yake. Yaani unapoweza kujibusti mwana Simba, jibusti. Yaani uingie Benjamin Mkapa tayari umeshavurugwa. Ili tukifika pale tukafanye vurugu ya pamoja, tuipeleke Simba robo finali. Hawa Horoya pamoja na ukubwa wao wote, lakini tukiwapigia kelele ya kutosha, hakuna namna wanaweza kutoka salama. Hawajazoea kucheza kwenye mazingira magumu kama ambayo tutakwenda kuwaonesha Benjamin Mkapa tarehe 18. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Simba, ukiweza kujichanganya akili yako, wewe jichanganye kabisa. Yaani ukiingia mle tayari wewe uko wembelu wembelu. Tunapiga kelele mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba tunaipeleka Simba yetu robo finali. Lakini usije kinyonge mwana Simba. Kama una bendera yako njoo nayo, kama una skafu yako njoo nayo. Hakikisha una chochote ambacho nacho mkononi kwa ajili ya kupeperusha pale uwanjani. Wenye skafu, ukifika muda tushamnywa za kutosha ndugu yetu Horoya, tunanyanyua skafu zetu namna hii, tunazining'iniza namna hii.
Kama ambavyo wanafanyaga Borussia Dortmund, huwa inanoga kweli kweli. Kwa hiyo wanasimba tunakuwa na skafu zetu tumezishikilia namna hii kwa ajili ya kuzipepeza. Just imagine jukwaa zima la wanasimba tumeshika skafu zetu namna hii, tunaimba na kucheza, manake hiyo siku inakuwa inapendeza kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe mwanasimba, mwenye skafu yako usiache nyumbani siku hiyo. Njoo nayo Benjamin Mkapa, mwenye bendera yako njoo nayo siku hiyo. Ikishindikana sana hata jezi vua, alafu unafanyaje? Unapepea namna hii. Yote ni kuonesha kwamba uwanja uko hai, uwanja umefanyaje? Uwanja umechangamka. Kwa hiyo usiache kifaa chako nyumbani. Kila kifaa ulichokuwa nacho cha Simba, hicho ni kifaa cha kuipeleka Simba robo finali. Wale ambao wana mimoshimoshi smoke zile zinaruhusiwa, mwenye smoke aje nayo. Utafika muda pale giza limetamalaki Benjamin Mkapa, tunawasha smoke uwanja mzima, watu wanavurugwa pale. Ile mishumaa ya miale ya moto tusije nayo, ile kwa mujibu wa CAF hairuhusiwi, lakini ile mimoshimoshi ile inaruhusiwa. Na mpira ukiwa unaelekea ukingoni, kama kawaida yetu, tunawasha torch za simu, tunamulika namna hii. Horoya amepagawa, Simba tunaimulika robo finali, watu hao. Maswali jamani, ya leo fupi tu, karibu.
Kwenye Ahmed, kwenye mechi yenu ya kwanza dhidi ya Raja ingiza mashabiki kama 45,000 hivi. Alafu mechi dhidi ya Vipers ukaingiza mashabiki 22,000. Idadi ilionekana kupungua zaidi. Na mechi yenu hii inayofuata dhidi ya Horoya ni mechi ambayo mnahitaji nguvu kubwa zaidi ya mashabiki kwa ajili ya kuongeza hamasa katika ushangiliaji.
Uko sahihi.
Hii ni mechi muhimu sana. Kuna wakati unahitaji mashabiki waje kwa wingi zaidi na vingine mmeweka 3,000. Hamjawahi kufikiria hata siku moja kwamba katika hatua kama hii ya Simba kwenda katika hatua ya robo finali tutoe hata ofa kwa mashabiki kwamba ingie bure?
Bure hiyo. Swali jingine? Maswali yamekwisha eh? Bado hapo?
Horoya inaonekana kuwa na ubora mkubwa sana. Tumeona mechi yao dhidi ya Raja walikuwa katika performance kubwa, licha ya kwamba mechi ya kwanza, licha ya pili walipoteza, lakini tumeona Simba ambayo ina struggle pia hata kupata matokeo, japo anapatikanika Benjamin Mkapa, lakini bado mechi ikimalizika mashabiki wanakuwa wananung'unika zaidi. Hii pekee yake inaenda kuleta ishara gani siku ya Jumamosi?
Kunung'unika. Tujibu hayo eh? Ituondoke, si ndio? Sawa. Swali la kwanza anauliza kutokana na umuhimu wa mchezo wenyewe, kwa nini tusione haja ya hii mechi kuifanya kuwa bure? Kwanza bure inaua, lazima tujue hivi. Yes, swali lako ni zuri na nilipata vile vile concern weekend hii, wengi wakinitumia message bana, hiyo mechi ni muhimu sana, fanyeni bure, mashabiki waje wengi uwanjani. Mechi ikisha kuwa muhimu ndio mechi ya kufanya biashara kwa sisi kama Simba Sports Club, sababu watu lazima wafahamu ya kwamba huu mpira una gharama zake. Kuiandaa mechi moja kama hii na Horoya, gharama yake ya chini si chini ya milioni 100. Sasa just imagine hiyo hela inatoka tu kwa mwekezaji ama kwa wadhamini badala ya timu kujiendesha japo kwa vitu vidogo kama hivi. Kwa hiyo ni muhimu watu vile vile kuweza na wao kuchangia klabu yao. Mechi inapokuwa muhimu ndio mechi ya watu kuweza kuonesha thamani yao. Simba hatuwezi kufanya kiingilio bure kwa sababu kuu mbili. Cha kwanza, Simba tumeshajaza uwanja Benjamin Mkapa kwa viingilio. Kwa hiyo hatuna sababu.